Trump atahadharisha mataifa ya NATO, acheni kununua mafuta ya Urusi. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa tahadhari ya mwisho, ultimatum, kwa nchi za NATO kuacha kununua mafuta ya Urusi iwapo nchi hizo zinataka Marekani iongeze vikwazo dhidi ya Urusi. Miezi miwili kabla ya vita vya Urusi na Ukraine kuanza, Februari 24 mwaka 2022, mataifa ya Ulaya yaliagiza tani milioni 108 za mafuta ghafi yenye thamani ya euro bilioni 66.5 na kuchangia asilimia 28.74 ya uagizaji wa mafuta kutoka Urusi. Mauzo hayo yameporomoka hadi kufikia asilimia 12 ya mafuta ghafi kutoka Urusi yakinunuliwa na nchi za Hungary, Slovakia na Uturuki. Kwenye barua aliyoiandikia NATO, Trump amesema yupo tayari kuiwekea Urusi vikwazo endapo mataifa ya NATO yatakubali kutekeleza jambo hilo na kuacha kununua mafuta ya Urusi. Na nukuu kauli ya Trump: ahadi za NATO za kushinda ni chini ya asilimia 100 na ununuzi wa mafuta ya Urusi kwa baadhi ya wanachama wake umeibua mshangao mkubwa. Hii inadhoofisha sana nafasi yenu ya mazungumzo na nguvu ya shinikizo dhidi ya Urusi. Hata hivyo, mimi niko tayari kuanza pindi mtakapokuwa tayari. Tena semeni tu ni lini. Mwisho wa kunukuu. Hapo akimaanisha kuwa yuko tayari kuiwekea Urusi vikwazo endapo nchi wanachama wa NATO wataacha kununua mafuta ya Urusi. Hata hivyo, nchi za Hungary na Slovakia zimepewa muda wa kununua mafuta ya Urusi na Umoja wa NATO mpaka mwaka 2027 kutokana na changamoto za kijiografia kwa kukosa mlango bahari wa kuingizia mafuta. Hivyo zinanunua mafuta ya Urusi kupitia bomba la Druzhba, yaani bomba la urafiki kutoka nchini Urusi kwa asilimia 6 zote kwa pamoja. Kwa upande wa Uturuki, inasimamia sera zake yenyewe kwa kununua mafuta kutoka Urusi kwa kiwango cha asilimia 6. Urusi kwa kutambua kuwa vita baina yake na Ukraine vitasababisha kudorora kwa mahusiano ya kidiplomasia na kibiashara na mataifa ya Ulaya, ikajipanga kivingine kwa kuanzisha ushirikiano wa kibiashara na India, ambapo kampuni nne za India ikiwemo Reliance Industries Limited na Nayara Energy Limited zinanunua mafuta kutoka Urusi kwa bei nafuu na kuyauza katika soko la dunia. Takwimu za mwezi Agasti mwaka huu wa 2025 zinaonyesha India imenunua asilimia 80 ya mafuta yake kutoka Urusi yenye thamani ya euro bilioni 2.9. Na katika kipindi cha miezi 7 ya kwanza ya mwaka 2025, India ilinunua tani milioni 18.3 za mafuta ghafi kutoka Urusi, ikiwa ni ongezeko la asilimia 64 ikilinganishwa na manunuzi ya mwaka 2024 sawa na asilimia 14.3. Thamani ya mafuta hayo ni sawa na dola za Kimarekani bilioni 8.7 na wateja wa mafuta wa India ni pamoja na Singapore, Uholanzi, Australia, Afrika Kusini na Israel.